Karibu katika chaneli yetu ya T4B Skills. Siku zote nakukumbusha kwamba huduma hizi ni bure, hutakiwi kulipia kitu chochote, na ukihitaji maelezo nitakupa bure, free, ulipi chochote. Chochote ambacho unataka kujua kutoka kwangu mimi huwa natoa bure. Msaada ni bure. Huduma zote ambazo unaziona ambazo nazitoa huwa ni bure. So leo tena huduma yetu ni bure. Nataka nikupe maujanja fulani ambao labda ungependa kuyajua, aidha kama sio wewe kuna mtu mwingine ambaye unaweza kumsambazia video hii ikamsaidia pia. Kumbuka tu mimi kitu ambacho nakuombaga wewe ni kusubscribe katika channel yetu ili nipate motisha kwa kile ninachokifanya kinawasaidia watu wengi. Hicho tu basi. Kwa hiyo ni vizuri ukashare channel yetu, ukalike, ukacomment everything, ukapeleka popote, kwa sababu watu wengi waendelee kufaidika, na si ndio furaha yetu kuona watu wanajua kile tunachokifanya au kile tunachokifanya kinawafikia watu. Ushawahi kujiuliza masuala ya podcast, kuweka podcast kwenye Shotify? Kwa mfano, leo tuna wadhamini wetu ambao ni Tanzua Media. Wadhamini wetu wanahusika na kurekodi video, kufanya mambo ya entertainment, mambo ya production, vitu vyote kama kwa mfano kurekodi mziki. Wewe ni mwimbaji, unataka kurekodi mziki kwa bei nafuu. Aidha una tukio lako, unataka uweke kumbukumbu ya kushuti video nzuri. Wajiishie hapo tu, ikiwa kwamba labda unataka kufanya interview, kwa hiyo huna vifaa, Tanzua wanakupa vifaa. Na ukitaka labda kukodi vifaa na urudishe kwamba wewe ni una huduma yako ambayo unataka utoe na unataka upate vifaa ambavyo umevikosa, basi Tanzua Media wanakukodisha vifaa hivyo. So leo nataka nikufundishe kitu kuhusu podcast, na kabla ya kuendelea nataka nikuoneshe mfano hapa. Mfano tuko hapa kwenye Amazon Music. Oh, I'm sorry. Amazon.com. Nikiandika Amazon hapa naandika Tanzua Media. Mfano naandika Tanzua Media. Unaiona Tanzua Media hiyo hapo. So baada ya kuiona Tanzua Media unaweza ukasikiliza Tanzua Media. Kwa hiyo hapa nikiklik hapa nimeshaifollow tayari. Nikiklik hapa inakuwa inalia. So unaweza ukasikiliza kwa Amazon Music na vile vile ukaisikiliza kwenye Audible. Hii ni Amazon pia. Kwa hiyo zote mbili uko unasikiliza. Kwa hiyo hapa niko kwenye Amazon Shop, lakini nikiandika hii Tanzua Media, unaiona Tanzua Media ipo huku. So wewe unajiuliza hii inafanyikaje? Kana mimi naenda nikakwambia hii inafanyikaje. Au unaweza ukasema ngoja niende Shotify. Shotify kwa mfano. Shotify. No, Shopify. Yes. Shotify. Oh, ninataka nisikilize muziki. Hii Tanzua Media iko huku kwenye Shotify. So let me search for you. Nataka nikuonyeshe vitu ambavyo ni uhalisia. Nataka nikuonyeshe unawezaje kufanya hivi. Shotify, Amazon, Tanzua Media hipo. So hii ni platform kubwa ya wasanii mbalimbali ambao wanaweka muziki yao. Kuna sio rahisi mtu kuja kuweka muziki huku. Kwa hiyo hii wasanii wanaijua. Kwa hiyo hii nikiplay hapa, kwa hiyo mambo utasikia broadcast za kutoka hiyo Tanzua Media. Vile vile unataka labda ni Apple Music. Ukitaka kwenye Apple Music, ukitaka kwenye Google, popote pale. Sasa ni namna gani unaweza kuweka kwenye Apple Music, kwa Shotify, ukaweka kwenye Amazon Music, popote pale kwamba uweke sauti yako. Kwa mfano redio yako iwe inasikika sehemu zote hizo ambazo nimezitaja hapo. Unafanyaje? Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike page yangu. Ninaenda kukufundisha hatua kwa hatua unafanyaje kitu kama hicho. Ni sehemu moja tu, sisi tutaenda tu kwenye Shotify ambapo tutaweka akaunti yetu, lakini kuna namna fulani ambayo tutaifanya Hii akaunti yetu itasambaa kwenye sehemu zote, Amazon, Apple Music, Google Music, itasambaa sehemu zote. Hebu angalia tutaisambazaje. Kama kwa mfano hii ni akaunti ya Tanzua Media. So mimi nataka nikuonyeshe unaisambazaje hiyo. Ni kwamba unaiclick hapa. So hii ndo podcast availability. Kwa hiyo hii hapa inakuwa ni kwamba hii ni link ambayo unaweza ukaiweka sehemu yoyote, ukaweka kwenye Amazon, ukaweka kwenye Apple Music, ukaweka sehemu zote ikakubali. Na vile vile ndo kama hizi. Kwa hiyo hii linki ambayo inaitwaga RSS. Kwa hiyo ndo unaweza ukaja ukaiweka hapa kwenye Shotify, ukaiweka hapa kwenye Google Podcast, ukaiweka hapa kwenye Overcast, ukaweka hapa. Kwa hiyo unapoziweka hapa zote zitakuwepo. Kwa hiyo zitakuwa zinapatikana, channel yako itakuwa inapatikana sehemu zote hivyo, ila uhakikishe kwamba unakuwa na account hizi zote. Lakini nzuri kwa sababu utakuwa na manage hapo, unaweza ukafungua account na ukasahau, like utakuwa tu na manage hapo, utakuwa unaenda tu kuangalia inafanyaje kazi. Kwa hiyo itakuwa kila kitu kiko hapa. So hii issue naomba uangalie sasa kwa makini namna gani unaenda kufungua account, namna gani unaenda kuhost voice yako isikike worldwide, kuna namna gani online TV yako itakuwa inasikika. Hii inawahusu watu ambao wana online TV, wana radio, wanaigiza, wanafanya vitu vingine. Kwa hiyo ni kwamba mtu akisikiliza sauti yako ni kama vile tu YouTube, na hao wanalipa vizuri kwa sababu utakuwa kama Shotify wako vizuri kwenye malipo.